Na wakaanza kuomba, lakini kwa kuwa maombi wanajibiwa na maombi mengine hawajibiwi. Na sisi pia ni wanafunzi wake. Baada ya kujua tumeambiwa Mathayo 7 tuombe na tutapata, tunajikuta tunaomba, lakini mingi ya mambo tunaomba haijibiwi. Hata tunakuwa na maswali. Maneno Yesu aliongea, alitudanganya, ilikuwa kweli? Na kama ni kweli, nini inasababisha maombi yetu ikose kujibiwa? Sasa ndio nikasema tutaleta jibu kwa hiyo swali. Tunasema kusudi maombi yangu na maombi yako ipate kujibiwa, lazima mimi na wewe tutimize masharti 5. Na tayari tumeona sharti 4. Tumeona tayari sharti ya kwanza kusudi maombi yetu ipate kujibiwa. Sharti ya kwanza, lazima uwe ndani ya Yesu. Tumesema Yohana 15 mstari wa 7. Lazima ukuwe ndani ya Yesu na maneno ya Yesu ikuwe ndani yako. Lakini sharti ya pili tukasema lazima maombi yetu ikuwe maombi ya imani. Na sharti ya tatu tukasema lazima tuwe watu wa kudumu katika kuomba. Kwa hiyo tutaomba na hatutachoka na hatutakata tamaa mpaka siku kile kitu tunaombea tupate kuipata. Na sharti ya nne tukasema kabla ya kupeleka maombi yetu kwa Mungu, hatujaanza kuiombea, lazima tuchuje hiyo mahitaji yetu kama inafanana na mapenzi ya Mungu. Lazima hitaji yako ifanane na mapenzi ya Mungu. Unaweza kuwa na hitaji nzuri kwa macho yako, lakini ni hitaji isiyofanana na mapenzi ya Mungu. Na tukasema mapenzi yote ya Mungu iko ndani ya neno ya Mungu. Sasa leo tunaenda kuona sharti ya tano kusudi Mungu apate kujibu maombi yetu. Tutaenda kusoma Biblia katika kitabu ya Yohana sura yake ya 9 mlango wake wa 29 hadi 31. Tasoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 9 mlango wake 29 hadi 31. Biblia inasema, sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujue atokako. Yule mtu alikawajibu akawaambia, ni ajabu kwamba nyinyi hamjui atokako, naye amenifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa anamcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Amen. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu ni stori ya mtu aliyezaliwa kipofu, akakuwa kipofu mpaka akafika mtu mzima akiwa kipofu. Na siku moja Yesu akiwa katika safari kazi yake ya Injili, na wakiwa katika safari ya kazi ya Injili wakakutana na huyu kipofu. Alizaliwa kipofu, amekuwa kipofu, maisha yake yote ni maisha ya upofu. Na wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa wanamjua na watu wote walikuwa wanajua stori yake, wanafunzi wakamuuliza Yesu, huyu mtu wae kuzaliwa kipofu, nini ilisababisha? Au alifanya dhambi? Au ni wazazi wake walifanya dhambi? Au ni nini? Na mara mingi mtu akipata shida, watu wa dunia utafsiri haraka tu ni kwamba mtu amefanya makosa. Lakini Yesu akawaambia, huyu mtu hakufanya dhambi na wazazi wa huyu mtu pia hawakufanya dhambi, lakini huyu amezaliwa akiwa kipofu kusudi kazi ya Bwana ifanyike.
Na kuna vitu vingine kwa maisha yetu iko Mungu ameruhusu itokee, lakini mara mingi Mungu anaruhusu itokee kwa sababu Mungu anataka jina yake ipate kutukuzwa. Kama Mungu aliruhusu Lazaro akufe, lakini kusudi jina ya Mungu ipate kufanya nini? Kutukuzwa. Lakini kusudi jina ya Mungu itukuze, lazima watu wamkimbilie Mungu. Lakini mara mingi matatizo yanapotokea, pahali tumkimbilie Mungu, tunakimbilia watu, tunakimbilia nguvu ya giza, tunabaki na kulalamika. Lakini Mungu aliruhusu hiyo mambo itokee. Mungu aliruhusu kwa maisha ya Ayubu matatizo itokee, lakini kusudi jina yake ipate kutukuzwa. Na wewe huko unanisikiliza na kunifuata hapa, inawezekana kuna mambo unapitia, lakini Mungu anataka ajitukuze kwa maisha yako. Na tabia ya Mungu na sifa ya Mungu, Mungu anataka kila wakati asifiwe. Na kwa mtu kusifiwa, lazima kuna awe na mambo ameyafanya mazuri kwa maisha yako, ndio utapata kumsifu. Akasema huyu alizaliwa kipofu, si baba yake alifanya dhambi, si mama yake alifanya dhambi, si yeye mwenyewe alifanya dhambi, lakini kusudi kazi ya Bwana ifanyike. Na jinsi ulivyo, Mungu anataka kazi yake ifanyike kwa maisha yako. Lakini kusudi kazi ya Mungu ifanyike kwa maisha yako, lazima wewe ukubali kujikabidhi, kuleta hiyo matatizo kwa Mungu. Sasa Biblia inasema baada ya Yesu kusema hivyo, Yesu akatema mate chini na akachukua mate akaichanganya na matope, akampaka huyo mtu na akamwambia ende ajioshe kwa kisima. Na itaenda haraka sana, na huyu mtu akaenda akajiosha na akapata kupona. Lakini ilikuwa siku ya Sabato, na huyu mtu alipopona akaelekea hekaluni, kwa sababu mtu alikuwa akiwa na shida, akipona alikuwa anaenda hekaluni kwa mambo mbili. Kitu ya kwanza makuhani wathibitishe, lakini kitu ya pili kwenda kutoa sadaka ya shukrani, kuomba kwamba Mungu amefanya kitu, lazima ashukuru. Na alipofika huku makuhani wakamwambia, hapana, ni Jumapili, yaani siku ya Sabato, Jumamosi hauwezi. Akasema yule alimpona ndio aliniambia nifanye hivyo. Akamuuliza jina yake nani? Hamjui. Na kuna watu wengi Yesu amewatendea mambo makubwa kwa maisha yao, lakini hawamjui Yesu ni nani. Wana haja ya uponyaji, wana haja ya baraka, wana haja ya kazi, lakini hawataki kujua Yesu ni nani kwa maisha yao. Biblia inasema wakiwa wanaongea naye wakamuuliza, sasa wewe unamuonaje huyu? Akasema mimi namuona ni nabii. Sasa hawa wakamwambia, hapana, sisi tunajua Mungu alisema na Musa, lakini huyu ni kusema Yesu, huyu Yesu hatujua ametoka wapi na hatujue amekuja nani anasema nani. Sasa kipofu aliyekuwa kipofu akawajibu akasema, imeshangaza sana kwamba mjua ametoka wapi na amenifungua mimi macho. Pointi yangu ni 31. Akamwambia tunajua. Tukisema tunajua ni kusema mimi na wewe tunajua. Sasa tunajua ya kuwa Mungu aliye mbinguni, huyo tunamwabudu, huyo tunayemuomba, huyo tunayemtumikia, asikie maombi ya watenda dhambi. Kwa sharti ya tano niko nataka kuongea. Kwa hivyo huyu kipofu alitaka kuambia kama Yesu angekuwa mwenye dhambi angemfungua macho, hata angetumia mafuta, hata angetumia vitambaa, hata angefanya nini na nini, huyo kipofu asingeona. Kama huyo kipofu aliona, kwa sababu Yesu alikuwa mtu anayemcha Mungu, anayeogopa dhambi, anaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo sharti ya tano, kama tunataka Mungu asikie maombi yetu, kisha kuokoka, mbingu inataka tuishi maisha matakatifu. Maisha, neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa kados. Maana yake kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, separated by sin and consecrated to God. Kwa Kifaransa, séparé du péché et consacré pour Dieu. Kwa Kiswahili, Kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Maisha ya kujitenga na dhambi ni maisha ya maamuzi ya mtu binafsi peke yake. Dhambi iko asubuhi, dhambi iko mchana, dhambi iko jioni, dhambi iko usiku, dhambi iko ukiwa peke yako, dhambi iko ukiwa na watu. Lakini kwa sababu tu umeokoka, wewe ndio utaamua kusema hapana. Namba 1, ninapoishi maisha ya dhambi, ninapofanya dhambi nakosea, lakini ninapoishi maisha ya dhambi inanifanya nikose mbingu. Namba 1. Lakini kando ya kukosa mbingu, nikiwa hapa duniani mimi ni binadamu, nina mahitaji mengi. Lakini nitapoenda kuomba, Biblia inasema Mungu asikii. Haijalishi utengeneze maombi kwa mfumo gani, haijalishi uombe masaa ngapi, haijalishi useme lugha namna gani, lakini Biblia inasema Mungu hasikii maombi ya watenda dhambi. Biblia inasema maombi ya watenda dhambi ni makelele mbele ya Mungu. Kwa hivyo kama nataka maombi yangu ijibiwe, ninahitaji mambo tano. Namba 1, niwe ndani ya Yesu na maneno ya Yesu kuwe ndani yangu. Namba 2, maombi yangu ikuwe lazima iwe maombi ya imani, kwamba kile naomba naamini Mungu amekufanya. Namba 3, lazima niwe mtu wa kudumu katika kuomba. Niombe asubuhi, niombe mchana, niombe jioni, niombe usiku, niombe wiki, niombe mwezi, niombe mwaka huu, niombe mwaka unakuja. Lakini namba 4, lazima nachuje hitaji yangu kuangalia kama inafanana na mapenzi yangu. Lakini namba 5, msikilize, naweza kufanya hii mambo yote, kuwa na imani ya kuhamisha milima, kudumu katika kuomba, kuwa ndani ya Yesu na maneno ya Kristo kuwa ndani yako, kuomba ukiwa unamkumbusha Mungu ahadi yake. Lakini kama unaishi maisha isiyo ya kumwogopa Mungu, maombi yako hayatajibiwa. Na ndio maana tunafanya asubuhi, mchana, jioni, usiku ni kupigana. Kukataa dhambi si kitu mchezo, kwa sababu dhambi ina faida. Paulo anasema katika kitabu ya Filipo, sasa mambo yote nilihesabu kwangu kuwa na faida, ninahesabu kuwa hasara kwa sababu nimempata Kristo. Ukiiba pesa ina faida yake, ukitembea na mwanamke ina faida yake, ukifanya ufisadi ina faida yake. Lakini kwa sababu tumeokoka na kumpata Yesu Kristo kuwa kwa maisha yetu, na sisi tuna haja ya mambo mbili. Jambo ya kwanza, tunataka siku ya mwisho tuingie katika uzima wa milele. Jambo la pili, tunataka tutaposimama kuomba, usiwe kitu chochote kitasababisha maombi yetu kukosa kujibiwa. Kwa hivyo tutaamua, ni vita, sikwambie ni kitu rahisi, ni vita. Tutapambana usiku na mchana, tuishi maisha matakatifu. Na ikitokea kwa maisha yako unakosea, tengeneza haraka. Hapana kuamua kulala na dhambi. Tengeneza, ujitakase, mwambie Bwana akutakase, ujisafishe, ujioshe, kama vile waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 nasema, tukisema hatuna dhambi tunadanganya sisi wenyewe na kweli ya Mungu si ndani yetu. Lakini kama tutatubu makosa yetu, Biblia inasema yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atatusamea na kututakasa na damu yake. Nitakupatia andiko moja kabla ya kutaka kumaliza mafundisho hii. Kuna mtu Mungu alimchagua, si yeye alijichagua. Huyu mtu alikuwa anaenda anatafuta mifugo ya baba yake, kwa jina yake Saul. Mifugo ya baba ilipotea na baba akamtuma aende kuitafuta. Na alipokuwa anaenda kuitafuta hakuipata. Na alipotaka kurudi, mtumishi wa nyumbani akamwambia, hapana, kuna mtumishi wa Mungu hapa, twende kumuona, maybe anaweza kutupatia njia. Na Mungu alikuwa tayari ameongea na Samueli kumwambia kwamba kesho kuna mtu atakuja na huyu utampaka mafuta akuwe mfalme katika taifa la Israeli. Kwa hivyo Sauli hakujichagua, ni Mungu alimchagua. Na baada ya Mungu kumchagua Sauli, baada ya kuwa mfalme, Sauli katika hiyo safari akwenda mrefu sana, haraka haraka tu alipochukua ufalme, Akafanya dhambi. Dhambi maana yake nini? Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya Mungu. Dhambi ya kwanza alifanya, Mungu alimwambia amekumbuka makosa Waamaleki walitendea wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, Waamaleki waliwafungia njia wasifikie destination yao, na Mungu akaona ile ilikuwa kosa kubwa sana. Na sasa Waisraeli walishafika kwa destination, ndio Mungu akamwambia mfalme Sauli, nimekumbuka makosa dhambi Waamaleki waliwatendea Waisraeli. Sasa nimekutuma uende wapige na kuwaua wote na kuwamaliza, usiache hata mtu mmoja, watu wake, waume, watoto, mifugo, kila kitu kichome na kujiteketeza. Sauli akaenda akaua watu wanyonge, akaacha watu wote walikuwa wazuri. Mfalme Agagi akamwacha, wasichana wote warembo wakaacha, akaua mifugo yote ilikuwa mbaya, ng'ombe zote nzuri, mambuzi zote nzuri akaziacha. Kwa hiyo amefanya dhambi. Mungu alikwambia usicheke na ukacheka, umefanya dhambi. Dhambi ya pili Sauli alifanya. Kwa hiyo akaamua kuishi. Kuna kufanya dhambi. Unapokosea tengeneza, hapana kulala na dhambi. Lakini baada ya kosa akaongeza kosa ya pili. Alipokuwa anaenda kupigana na Wafilistini, kazi ya mfalme alikuwa na upako ya kupigana, lakini hakuwa na upako ya kukoani ya kuweza kutengeneza madhabahu. Na Waisraeli hawakuwa wanapigana vita bila koani au nabii kuja kutengeneza madhabahu, kuweka dhabihu ndiyo itasababisha katika hiyo vita wapate kushinda. Na nabii Samueli kwake alionekana amechelewa. Na mara mingi sisi kwa maisha yetu tunaona Mungu amechelewa, lakini Mungu hajachelewa kwa maisha yako, atafika kwa wakati inaofaa. Na kwa sababu aliona nabii amechelewa, akaamua yeye kama yeye kutengeneza madhabahu, kufanya kazi ya kikohani. Kwa hivyo akafanya kosa ya pili, Mungu akamkataa. Na Mungu alipomkataa, Biblia inasema roho wa Mungu akatoka ndani yake, akatupiwa roho chafu. Kwa hiyo mapepo. Kwa hiyo unakuwa na mapepo, kwa hivyo alikuwa anaishi dhambi. Lakini ikafikia wakati fulani tena Wafilistini, na hiyo sasa ni story katika Samueli wa kwanza sura yake 28, tutasoma mstari wa 6 kule mbele. Wafilistini wakajipanga kuja kupiganisha taifa ya Israeli, na Waisraeli nao wakatoka kusudi waende wapigane na Wafilistini. Lakini Biblia inasema Sauli alipojaribu kuangalia ukubwa wa jeshi ya Wafilistini, alipojaribu kuangalia vifaa ya vita wako nayo, Sauli akapata woga. Lakini kitu gani Sauli alifanya? Na ndio tuende kusoma. Biblia inasema Samueli wa kwanza sura yake 28 mlango wake wa 6. Biblia inasema lakini naweza anza 4. Nao Wafilistini wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shule. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote na wakapiga hema katika Gilboa. Basi Sauli alipowaona wanajeshi wa Wafilistini, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. 6. Lakini Sauli alipomuuliza Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Sauli alipoona, Sauli akaenda kuomba Mungu, na Mungu ndiye anasema ombeni nanyi mtapewa. Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia 33:3, tumwite naye ataitika, atatufunulia mambo makubwa. Hapa Sauli anaenda kuomba kwa ajili ya vita iko nao na Wafilistini. Naelewa maisha tuko nayo hapa duniani ni vita. Chochote kile unataka kitokee kwa maisha yako, chochote unataka kufanya ni vita. Kuanzisha biashara ni vita, Kuanzisha uchumba ni vita, kuanzisha utumishi ni vita, kuanzisha safari ni vita. Lakini kusudi tushinde kwa vita, lazima tumuombe na tumuulize Mungu. Na Sauli alikuwa anafanya kitu sahihi, kitu nzuri, akaenda kumuuliza Mungu, akaenda kumuomba Mungu. Lakini alipoenda kuomba Mungu, Biblia inasema Mungu akumjibu ni kwa ndoto, ni kwa irimu. Irimu ni kusema nini? Makuhani walikuwa wanavalishwa vazi yenyewe, unaenda kwa kuhani au nabii anavaa vazi fulani, ina vitu inawekwa upande ya blue, upande ya red. Ukiuliza Mungu kama Mungu anakubali upande ya red na waka, kwa hiyo Mungu anasema nakubali. Kama Mungu apende kitu upande wa blue inafanya nini? Inawaka. Sasa alipouliza ni upande wa blue, ni upande wa red, haiwaki. Akachanganyikiwa. Kwa Mungu akakosa kujibu, ni kwa ndoto. Mungu akakosa kujibu, ni kwa elimu, na Mungu akakosa kujibu, ni kwa manabii. Unajua, afadhali Mungu aseme hata akwambie. Nakumbuka mwaka 1998 tulipotoka Kongo na tulipofika Kenya mwisho mwaka 1999 mambo yetu ilikuja mabaya sana. Tulitumia pesa yote, kila kitu iliisha, na tukajikuta kwa maisha moja magumu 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 sana. Sasa na tulipojikuta kwa maisha magumu sana, basi kitu tulifanya, nikaamua kuingia kwenda kutafuta uso wa Bwana siku 3 bila kula bila kunywa. Nilipoenda kuomba siku 3 bila kula bila kunywa, nilijitenga kabisa, nilienda kanisani kunamlilia Mungu. Mke wangu akiwa mjamzito, mambo yote imekataa. Mwambia, why God, wewe ulisema tutoke kwetu na tukatii, tumekuja, pesa yetu yote imeisha, kila kitu imeisha, sasa takula shida, kulipa nyumba shida, kila kitu shida. Na siku ya 3 usiku, na kesho ndio tamaliza maombi, Mungu akaongea na mimi akaniambia, usiogope, tutakutana baada ya miaka 14. Elewa, mimi nilikuwa naenda kuomba kusudi kesho mambo ikuwe mazuri. Nilikuwa naenda kuomba kusudi kesho nipate pesa. Nilikuwa naenda kuomba mke wangu anakaribia kujifungua, na Mungu ndio alisema na sisi tutoke kwetu, lakini sasa hapa Nairobi mambo inakataa. Lakini hata sikupata pesa, nilipata amani ya moyo kwa sababu Bwana amesema. Ananiambia tutakutana baada ya miaka 14. Nilirudi kutoka kwa maombi nikakuja kuambia mke wangu, nasema Mungu amesema atakutana na sisi baada ya miaka 14. Lakini kitu ilitokea na kwa moyo wa mke wangu na kwa moyo wangu, tukajisikia tunapata amani, tunatulia kabisa, tunakubaliana na hiyo kitu. Na kuanzia mwezi ujao tukaanza kuona mambo yanabadilika polepole, aka kanabadilika, aka kana change, aka kana change, aka kana change. Mwisho tukajipata tunaenda Ulaya, tunapata South Africa, wapi tunaenda, kila kitu na change na change. Sasa angalia, Mfalme Sauli anaenda kuuliza Mungu kuomba, na yeye Mungu ndiye anatuambia ombeni nanyi mtapewa. Na alipoenda kuomba alikuwa anatarajia Mungu aseme, lakini Biblia inasema Mungu hakusema, ni kwa ndoto, ni kwa maono, ni kwa ndoto, ni kwa nabii, ni kwa elimu. Na kwa nini Mungu alinyamaza hivi? Na matokeo yake Sauli alipoona Mungu anakosa kujibu, ulijua nini? Na ndio maana tunapenda watu wa Mungu, wa Mungu hawajibu. Sauli akatafuta mganga, na yeye alikuwa amefunga waganga wote na kuwaua katika taifa la Israeli, lakini kwa sababu sasa Mungu hakujibu, akalazimika kwenda kwa mganga, akajigeuza asijulikane. Mganga akamwambia, unajua Sauli alikataza tusiite tena, tusiite Mungu, tusifanye uganga. Akamwambia usiogope. Akamwambia mbele ya Mungu hakuna kitu kitakutokea. Akasema unataka nini? Akasema nataka uniitie Samueli. Na nabii Samueli alikuwa amekufa.
Na ndio nisikilize vizuri. Wote waliokuwa wanakufa kwa agano la kale, na wale waliokuwa wanafanya mazuri na wale waliokuwa wanafanya mabaya, hakuna mtu alikuwa anaenda mbinguni. Kwa sababu kama Samueli alienda mbinguni, mganga hawezi kumwita, kwa sababu mganga anatumika na shetani. Na ndio maana Kristo alipokufa ilibidi ende kuwahubiri wale watu waliokufa zamani, watu wa Mungu wenyewe wakwenda mbinguni. Sasa Biblia inasema hivi. Na Sauli sasa alipoenda kwa mganga akamwambia uniitie Samueli. Mganga akamwita Samueli. Na nabii Samueli akafanya nini? Akatokea. Mganga akamtambua Samueli, Sauli. Akamwambia kwa nini umemfanyia? Sasa usiogope, nishakuwa pia mbele ya Mungu. Hautakufa. Sasa Sauli mfalme, Samueli alipotokea akamuuliza, kwa nini unanisumbua? Kwa nini? Mimi nishakufa yangu. Kwa nini uniitishe tena kuja kuniuliza? Akamwambia kwa sababu nimemuuliza Mungu. Mungu hakunijibu ni kwa ndoto. Mungu hakunijibu ni kwa elimu. Mungu hakunijibu hata kwa nabii. Ndio maana nakujua wewe. Hata ulishakufa sasa mimi nakusumbua wewe. Lakini jibu ya nabii Samueli ilikuwa rahisi. Akamwambia kama Mungu hakukujibu na alishakukataa kwa sababu umefanya dhambi. Sasa unanisumbua mimi. Mimi nitakusaidia nini? Mimi nitakufanyia. Japo kitambo huyu na mfalme Samueli alikuwa anauliza Mungu na Mungu anajibu. Kwa nini? Alikuwa na maisha inamuogopa Mungu. Lakini hapa kwa sababu alishaamua kuishi dhambi, mfalme Sauli anapotafuta uso wa Bwana, anapotafuta Mungu amjibu katika mahitaji yake, Mungu hataki hata kumjibu, ni kwa ndoto, hataki hata kumjibu, ni kupitia mtumishi wa Mungu, na hataki hata kumjibu, ni kupitia kwa elimu. Kwa hivyo ningependa kukuambia, najua una mahitaji mazuri, unapenda kuoa, unapenda kuolewa, unapenda kuwa na kazi, unataka kuinuliwa, unataka kuwa na watoto, unataka kuwa na biashara kubwa, unataka kujenga, unataka kununua magari. Lakini kitu unahitaji kujua mimi na wewe, Mungu asikie maombi ya watenda dhambi. Kutenda dhambi ni kusema ni lifestyle. Hatuseme mtu anaokoka hawezi kukosea, lakini ukitokea imekosea, tengeneza mara moja. Usiende, tunakwambia maisha yote ni vita. Usiende kufanya vita na ukapigana. Hata Waisraeli walipokuwa wametoka Misri, wanaenda na Mungu, wako kwa mpango ya Mungu na makusudi ya Mungu, lakini walipofika Yeriko wakaiba vitu ya Mungu. Lakini walipoenda na Yeriko ilikuwa mji kubwa, wakaipiga kirahisi. Nakwambia maisha ni vita, utumishi ni vita, kanisa ni vita, biashara ni vita, uchuma, chochote kile unataka kufanya ni vita. Wakapiga Yeriko, mji mkubwa, kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na maisha ya kumwogopa Mungu. Lakini kwa sababu mji wa Yeriko ulikuwa na utajiri, Akani. Kuna vitu Mungu alisema katika mji wa Yeriko itakuwa ya wana wa Israeli, na kuna vitu Mungu alisema Yeriko vitakuwa vyake. Na ndio kwa kila kitu Mungu anatupatia, kuna yetu na kuna ya Mungu. Yetu 90%, ya Mungu 10%. Na ya Mungu katika mji wa Yeriko ilikuwa ni dhahabu yote. Lakini Akani hakuridhika na vitu vyao, ya akaona vya Mungu ndio vizuri. Na mara mingi sisi hatutaki kuridhika na 90% yetu Mungu anatupatia, lakini tunaona ile 10% ya Mungu ndio nzuri kupita yote. Akaichukua, akaificha. Lakini kulikuwa vita ingine mbele, lakini ni kavita kadogo, kamji kadogo sana, kamji kahai, mpaka Yoshua akasema hakuna sababu ya kusumbua wanajeshi wengi, tutume wanajeshi 3,000, watapiga kale kamji haraka. Ni kama upige utoke kupiga, upige nchi ya Tanzania kubwa, kupiga ka Zanzibar ni kitu kidogo sana, ni kazi kadogo sana. Lakini walipotuma wanajeshi 3,000 hai, kitu hawakuwa wanajua, katikati yao tayari wanazambi, walipigwa Wakakimbia na kuuawa. Yoshua akararua mavazi, wakaenda mbele ya uwepo wa Mungu, kwambia Mungu, wai imekuwaje? Wewe umetutoa Misri, sasa tunaenda na tunaanza kupigwa kwa kamuji kidogo. Mungu akamwambia, upuuzi gani ile mnakaa chini? Kwa nini mnararua mavazi? Kwa nini mnalalamika? Sasa kuanzia sasa hamwezi kusimama mbele ya adui, kwa sababu mmefanya dhambi. Wakati tunaamua kuishi maisha ya dhambi, adui yoyote anapata na nafasi na anakuwa na nguvu juu ya maisha yetu. Adui wa umaskini anakuwa na nguvu juu ya maisha yetu. Adui ya magonjwa anakuwa na nguvu juu ya maisha yetu. Adui ya mambo kutokufa kufanikiwa, kila kitu inakataa, kila kitu inakataa, kila kitu inakataa. Na ndio maana hapana kuogopa watu kuhusu kitu inaitwa dhambi, kwa sababu Mungu ndio atakuhukumu, Mungu ndio atakushughulikia. Ogopa Mungu peke yake. Wakati unataka kufanya dhambi au kutokufanya dhambi, hapana kuogopa Mungu. Fanya kama Yusufu. Yusufu hakuogopa mke wa Potifa. Yusufu hakuogopa Potifa. Yusufu hakuogopa Farao. Lakini Yusufu akasema, nitafanyaje maovu kama haya na nimtende Mungu wangu mabaya? Unajua hata tunapofanya kwa siri, Mungu anaona. Kwa machumba yetu, Mungu anaona. Kwa mahoteli, Mungu anaona. Ukiwa kwa ndege, Mungu anaona. Katikati ya usiku tororo, Mungu anaona. Sasa mara nyingi mbele ya watu tunaonekana wazuri, lakini Mungu anatujua. Na Mungu anaruhusu kusikia haya mafundisho. Anataka hata kabla ya mwaka kumalizika 2022 ajibu kwa maombi yako. Lakini kitu mbingu inataka. Biblia inasema neno ya Mungu haikuja kutuhukumu, lakini neno ya Mungu inakuja kutuponya. Utengeneze maisha yako. Usivuke 2022 kwenda 2023 ukiwa na yale makosa 1, 2, 3, 4. Na haya ndio inasababisha majibu yako. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka akuinue. Mungu anataka akushangaze. Mungu anataka akufanyie mambo makubwa. Lakini Biblia inasema ni dhambi zetu zinatutenga naye. Njoo kipofu akawaambia, tunajua sote, kuanzia ninyi maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mashemashi, waimbaji na sisi washirika wa kawaida, tunajua Mungu asikii maombi ya watenda dhambi. Lakini mtu anayefanya mapenzi yake, anaamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu yuko mtakatifu, na Biblia inasema sisi anayetuita tuishi maisha matakatifu. Asubuhi tujitenge na dhambi, mchana tujitenge na dhambi, jioni tujitenge na dhambi, usiku tujitenge na dhambi. Tutapoombea kazi yetu, mbingu itajibu. Tutapoombea biashara yetu, mbingu itajibu. Tutapoombea utumishi wetu, mbingu itajibu. Tutapoombea kanisa yetu, mbingu itajibu. Tutapoombea afya yetu, mbingu itajibu. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Mahali uko unanisikiliza, wewe mwananifuata, nisikilize vizuri. Nataka kwenda kuomba na wewe dakika mbili. Inamisha kichwa yako, funga macho yako. Biblia inasema anatuma neno lake kusudi neno lake lipate kutuponya. Unajijua vizuri sana. Hii mwaka wa 2024, ningetaka usivuke mwaka hii na hiyo matatizo. Unajua wapi umemkosea Bwana? Unajua nini na nini umefanya inasababisha uso wa Bwana isipate kutazama. Utaenda na mimi pamoja. Nataka mwaka uvuke maisha yako ikiwa masafi, na maisha yako ikiwa masafi, chochote kile utaenda kuomba Bwana, Bwana atatenda. Sema, Bwana Yesu, umeniona, ninaungama makosa yangu nimefanya 2022, unayajua. Makosa ya kuwaza, makosa ya kutenda, makosa ya kunena, makosa ya tamaa ya mwili na tamaa ya macho, makosa ya kusikia. Biblia inasema na ijulikane binadamu wote ni watenda dhambi, Lakini wewe peke yake ndio mwenye haki. Bwana, tunashuka chini ya msalaba wako wa Golgotha tukihitaji rehema yako kwa mabaya yote tumekutendea 2022. Tunaomba uturehemu, msamehe mama, msamehe baba, msamehe ndugu, msamehe dada, samehe watoto wetu, utuoshe na kututakasa na damu yako, utusafishe na utupatie uwezo ya kuyashinda maovu tusiyarudilie tena maishani mwetu. Utubariki na kutuinua. 2023 ikuwe mwaka wa ushindi, mwaka wa baraka, mwaka ya hofu yako Bwana, kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.